Kama kuna watu wenye watajudgiwa vizuri sasa ni mapastors.
Hypocrite sana.
Unasikia mapasta atapigwa viboko.
Eh?
Mahali Biblia inasema usiongezee wala usipunguze neno la Mungu. Kasarani, mahali kwa Kasarani.
Eh. Eh.
Nilikaa kwa mlima hivi. Sasa nikikaa hivi kuna lori ingine ilikuwa kubwa iko karibu kwa barabara. Ilikuwa inapiga ile honi. Paa, inapiga muda mrefu. Sasa mimi ilikuwa saa 9 ya usiku. Nikafikiria labda tarumbeta ina
Eh.
nikaamka nikaangalia nje kwa sababu nilikuwa najua walikuwa wanasema parapanda ikipigwa na kulikuwa na mwezi utaona nini wakienda juu.
Eh.
Nikachomoka nje nianze kuona kama watu wanaenda juu. Sioni.
Eh.
Nikarudi nakwambia nilitubu.
Eh.
Kutubu. Hey, Mungu nisamehe. Mungu nikumbuke. Labda kama umerudi umeniacha unirudi. Kuona asubuhi vile niliona pastor nani pastor mwingine hapo nikajua Yesu hakurudi kama huyu pastor hakuenda.
Nasikia mbaki na hiyo pasta. Kidhani ati pasta hadi yakwe. Nasikia ndugu yangu tulibaki.
Unaweza kuta ulibaki. Na alisema hata mtu ajui kama inani ime happen.
Baadhi hata yeye alisema ati aombe asiachwe. Anaomba asiachwe.
Lakini nakumbuka kuna miaka, sijui ni mwaka gani walitangaza.
Lakini huwezi angalia mambo namna hiyo, hawezi angalia mambo namna hiyo kwa sababu kuna, unaona, ukiona hiyo sinema, kunaye mhubiri alikuwa anahubiria watu, wale anahubiria wameenda, lakini yeye aliachwa.
Eh. Eh.
Kama kuna watu wenye watajudgiwa vizuri sasa ni mapastors.
Sema pata na sisi ambao tuko karibu na kanisa na tunajifanya.
Hapana, mapastors.
Mapastors
Hata sisi tunajifanya ma hypocrite sana.
Unasikia mapasta atapigwa viboko.
Eh?
Mahali Biblia inasema usiongezee wala usipunguze neno la Mungu.
Sasa wenyewe wanaongeza.
So kuna wengine unaweza kuta anakuambia ati ukitoa hii ndio utabarikiwa na hii.
na hii ingine.
Na hiyo haiko kwa Biblia.
And that's why nasema,
So wakifika mbinguni utaulizwa wewe, hii story ya kusema sijui ati dedication ya gari yako, dedication ya nini?
And that's why nasema siku hizi
Dedication.
Tunaongea Kiswahili wewe.
mapastors wengi sana, na ni kusema ni ukweli, wameingia sana mambo na kutoa. Badala ya watupreachie venye tutaenda mbinguni na venye tutatubu na venye tutaishi maisha ya holiness.
Mbinguni
Wewe chukua neno, achana na kutoa. Kwani anakulazimisha kutoa mfukoni?
Na
Ah,
Hapana, unaambiwa kama si hivi sio hivi.
Hakulazimishi.
sasa George, unaongeaje?
Hakulazimishi. Ehe. Eh.
Sasa unakuja unaenda unamwambia tumekosana na bibi yangu, kwetu kumegojeka, kuna kansa. Kabla ya muombe na nini asifulikie roho yako na nini, anakwambia leta, tafuta kakitu kazuri ulete.
Toa. Uletee Mungu
Sasa hii mambo ya kansa na nini na nini na nini, unaambiwa kwanza utoe dhabihu ambayo ya ng'ombe na nini na nini, utoe pesa kabla kuulize wewe umeokoka, Hmm? Mmepelekanaje na nini na Mungu wako?
na Mungu wako.
Hmm? Dhabihu
Ah.
ya kwanza ni kutolea Mungu roho yako, ni kuokoka, si mambo ya kutoa
Mimi na
Ama unaulizwa,
ng'ombe na mbuzi.
Lakini kizuri
hebu ngoja but I think mnafaa kuelewa maneno sana ya maneno ya kutoa.
wewe naonanga ukifanya kazi, tithe yako unapelekanga wapi?
Hmm?
Maneno ya kutoa iko na secret kubwa sana.
Hmm.
The thing is, wale wanahubiri maneno ya kutoa hawahubiri the actual way ya kutoa na ni kwa nini. Unaona? Sasa sisi tunafikiriaga sababu tunaona pale ma TV wameweka M-Pesa. Anyway, hakuna vile utamfikia na pesa isipokuwa sasa M-Pesa, si ndio? Wameweka ma paybill number, ma till number, namba za simu na nini. But kuna secret ya kutoa. Na sijasema maybe ati sababu uko na shida umeenda kwa mchungaji akusaidie.
na kuna faida.
Sijasema ni
George,
Eh.
lazima akuitishe kutoa.
kwa YouTube mnawekaga namba ya pesa?
Eh.
Unaona?
Na watu wanatumaga vizuri.
But unafaa kuelewa unatoa ni kwa sababu ya nini. Unaona? Unafaa unajua unaelewa kutoa.
Acha nikuulize, ni mara ni wapi na wapi umeenda ukaona, ni mara ngapi umeenda ukaona unahubiriwa tu mambo na kwenda mbinguni, mambo na kwenda mbinguni.
Kanisa zote. Kanisa zote wanahubiri hivyo.
Sio mingi. Sio mingi George.
Sio kuingi wanatoa.
Sio mingi.
Sio kuingi wanahubiri.
Sio mingi.
Hapana, kanisa zote. Kanisa zote zinahubiri hivyo.
Sio mingi, sio mingi.
Kwa hiyo unataka kusema
Most of the churches utaanza kuambiwa njia za nini? Za kufanikiwa.
Kufanikiwa kwa maisha yako.
kwa sababu wanajua watu wengi ni maskini.
Hapana. Hapana.
Ndio hivyo.
Hapana.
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 Wacha tuambiwe mambo ya kwenda mbinguni.
Hapana. Mimi naweza sema, unaona kama sawa tuseme wachungaji, mtu akiongea leo kuhusu grace ya Mungu, vile Mungu aingie faith, eh?
Hiyo ingine.
Aingie the word of God, the benefit of the word of God.
Hizo kwa whole fruits of the Holy Spirit hizo sasa.
Aingie mbinguni.
Eh?
Tutajitayarisha aje kuingia mbinguni? Alafu sasa akirudi kwa prosperity ya kuambia vile Mungu atakubariki unapojitolea, hiyo ni msimbo.
Unajua mimi niliona niliambia jana.
Lakini sasa
Mungu akirudi kama saa hii, sisi zote tutaenda jehanamu. Kila mtu sisi wote kabla ya kuchaji wao wengine tunajua yetu.
Lazima tujichunguze mioyo yetu.
Kama wewe unataka kuona Mungu wako, unataka kwenda mbinguni, na ujue si ati personal, sisi
kwa hivyo ni personal, ni yako peke yako
Kila kitu ni personal.
kile sisi tujue ni njia gani tunaweza pitia, Mungu naye aweze kutushughulikia.
Ai, ai.
Biblia inasema vizuri, tutaangamia kwa sababu ya
Lack of knowledge.
lack of knowledge.
My people perish because of lack of.
Sababu pastor akwambii ati akupatii neno, yeye anakuhubiria yes, but wewe personal
Wewe ujifikiri vizuri, kupitia hii njia ni nzuri, siwezi kosea Rufus, siwezi kosea George, upitie hiyo njia.
Na unaanza kujaji eti mapasta hawanani vizuri. Hata wanataka kutoa. Kutoa iko hata before Jesus Christ akuje. Kutoa ilikuwa.
essential, okay, the more kutoa
Kutoa ilikuwa, lakini kutoa ni kutoka ndani yako.
Kwani anakutoa mfukoni, anakushika hebu
secret ya no, mnafaa kuelewa, si nyinyi wote mnataka kutajirika. Secret ya kutajirika ni nini?
kutoa.
Basi.
Sasa.
Kutoa iko kwa Biblia, lakini si kuambiwa ati, lakini
Mnafaa kuelewa kutoa, unatoa kwa njia gani?
George,
Hiyo ndio mafundisho nini?
Hizi
kutoa iko, lakini si
Hiyo
ni siku za mwisho.
kuambia ati ulete maji uombewe.
Hizi ni siku za mwisho.
Unajua nimeona ile ati nunue mafuta ngiri moja, dedicate familia yako, dedicate watoto wako, dedicate nini?
Unaona? Hiyo ndio tunasema.
Ama unaambia utoe 4,000, dedicate mama yako, mume wako, bibi yako, watoto wako, Alafu nunue mafuta ya 1,000.
Hiyo ni kweli, ni imani ya mtu kwa sababu ndo nilikuwa nielezea mtu mmoja. Wewe vile unavyoenda kusaviwa na agent wa Safaricom kwa mfano. Umesaviwa na agent ambaye ni Sami na agent ambaye ni Jose.
nimeona naenda unaenda
Sawa? Wote bosi wao si ni mmoja, Safaricom. Lakini ile kipimo ya kusavu inafanana, si ni tofauti?
nienda direct kama anataka peleke.
Lakini wote si ni bosi wao ni mmoja. Ndo hivyo.
Lakini
So wewe chukua kile cha muhimu, enda nacho.
Wacha wadili na kwa sababu sasa hii maneno itaanza watu.
Kile ambacho naona sio cha muhimu, achana nacho.
Hii itaanza watu.
Lakini George, tuongee
mi ile kitu najua,
Sio wanajua wanafaa kutuma pesa ya wenyewe.
ukweli, saizi kanisa mahali iko watu wamelewa na utajiri.
Wacha wadili na wao vile watadili kwa pesa yake. Sasa hao wanampigia wacha wajue wapea pesa yake.
Yaani saizi watu wanatafuta vile watapata pesa, vile watajenga, vile watafanya nini, lakini wamesahau kuna mbingu
Wachana na wao.
si ndio hiyo sasa,
Enda hapo.
wanaenda. Na ndio unakuta sasa ukitaka kuangalia vizuri, angalia watu kwa maombi.
na hapo ndipo makosa nyingine.
Maombi.
Hawakuji wengi.
Hawakuji wengi.
Lakini kuna wanaokuja wengi.
Enda hapo endeni hapo
Kuna wale wanakuja maombi hawakuji.
Inategemea ni church gani.
waambie saa hii wanatakikana kwa next week watakuwa wamepima hiyo pesa.
Haya, church saizi ibada ni moja ya Sunday peke yake. Weekdays hakuna ibada.
Hakuna ibada.
Na unakuta mtu Sunday ibada
Mpaka hiyo days.
Na kitu anakuja sasa.
inaanza saa 2, atakuja saa 3:30 na saa 4:30 ako namba moja kutoka kwenda. Unashindwa. Hiyo neno amepewa ya wana hawa itamlisha wiki mzima.
Haiwezi mlisha.
Haiwezi. Na ndio unaona watu wamelewa na dunia, wamelewa na pesa, wamelewa na kutafuta pesa, wamesahau na Mungu mwenye anawapea pesa.
Lakini na kama unataka si usavu bure kama ni hivyo.
Usafi bure aje?
Kama ni basi hivyo unataka, hata kanisani ukifanya kitu usilipwe.
Kusabu aje?
Kwa sababu watu wengi sasa hivi anakosa kuja kwa sababu ya kukosa pesa, anaona hawezi shinda pale na ana familia inamtegemea.
On Sunday iweke ni Sunday ikuwe ni siku ambayo ni ya imededicatiwa kwa Mungu.
Weekdays.
Kama ni saa 2 fika kanisani, hadi kama ni ibada ya kwanza na ya pili, hudumu ibada ya kwanza na ya pili, uende ufike hapo. Kama kuna Bible study ama lunch hour, ikikuwa mahali unapatikana. Sasa unakuta watu wana hiyo kitu wanakosa.
Kuna watu wako busy hata wakati wa lunch hour job.
Hapana, hata kama create time yako na sasa
Sasa hivi kuna online services, watu wana watch online.
unakuta hata kama mtu anaingia kwa simu aingie kwa Biblia ati kwenda kusikiza ati vile mhubiri anahubiri. Ataingia WhatsApp ama nini. Na hizi social media hizi zimeharibu watu.
Unajua, acha nikwambie kwa nini mahubiri wakati mwingine ama pastor wanafanya inabo. Ukiwa kanisani ile neno unahubiriwa Kweli haiambatani kabisa na maisha yako.
Hai apply na maisha yako.
Kabisa. Sasa najaribu kusikiza na kusikiza kabisa, kitu inaniambia chukua simu, ingia WhatsApp, anza kuandika message za pesa.
Haya, tuelezee wewe ungependa upate message kama gani?
Wewe
Mimi ningependa kupata
Wewe elezea.
Nini yako huko?
message ya vile nitakaa hii dunia nikiwa na matumaini ya kwenda mbinguni.
Hapa kwa gate. Nini yako huko?
Otherwise kwenda mbinguni nimesema ni personal, si ndio?
Mm.
Kwa hivyo bado sitegemei mchungaji ati anihubirie vile mimi nitakaa niende mbinguni. Biblia iko na kila kitu, vile nitakaa, vile ni naweza kosa hata kwenda kanisani. Tunaenda kanisani kusikiza neno kwa sababu tunaweza kosa wakati wetu sisi wenyewe kusoma neno na kufuatilia.
Sikiza neno.
Naye unajua sasa wahubiri ni taa ya Mungu. Wahubiri ni taa ya Mungu. So kumaanisha wao wanafaa katika hiyo harakati wakinapokuja kutupatia neno ambao ni Sunday peke yake, wajitolee kwa Mungu, Mungu wasikie Mungu, Mungu apate
Na wametumwa na Mungu.
Kusema ukweli,
neno ambao chochote chenye anaguza kwa maisha, chenye anaguza sana sana. Wahubiri wengi saa hii wanahubiri neno direct, hawaingii kwa maisha. Ndio kuna mtu hana kazi, tumpatie hope ya maisha ya kazi.
acha nikwambie, kuna mhubiri akihubiri kwa masikio yangu kila kitu itakuwa attentive.
Mm. Mm.
Unajua kuna kuitwa na kujiita. Mhubiri mwingine amejiita tu.
Hajaitwa na Mungu.
Akuja hubiri, yani iko dry kabisa mpaka
Sasa hebu tupatie signs za mhubiri ambaye amejiita. Tupatie signs.
Siwezi kupatia size sababu maybe lazima
hata shida akisema Mungu aliniita.
Ah, ah.
Hata shida akisema hivyo.
Eh, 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 eh.
the moment ataanza kuhubiri, utafeel tu roho yako siko attentive, yani sisikizi.
Na kujisifu.
Yani najaribu kuconcentrate na kabisa inakosekana. But kuna hubiri akianza tu hivi, yani roho amekamata watu masikio na nini zao zote. Hakuna mtu akona haja na simu.
By the way, kama kuna
Anamwangalia. Yani kuna kuwa na breakthrough kati yako na huyo mhubiri anahubiri, kuna kuwa na breakthrough, yani na feel yes, I am here.
kitu
Sasa lakini kuna wengine ai, tangu ingie neno I'm struggling kusikiza, hadi ninasinzia, ninachoka, ninayawn.
Mm. Mpaka unatoka hakuna mahali
Kumaanisha niko out of topic kabisa, hadi hatupatani, hatushikani.
So basi ina maana akihubiri anaenda nje ya topic.
Kuna wahubiri wamejiita na kwenye wameitwa.
Sasa inabidi mtupatie signs za walioitwa na wanaojiita.
ni yao ni ngumu
Uta size, siwezi kuelezea size, lakini wewe akianza kuhubiri
Eh, eh.
No, iko kwa Biblia inasemanga
utafeel.
Ehe.
kutakuwa na wanabii wa uongo
Wa uongo.
Na wa ukweli.
na wa kweli, lakini tutafafanua na nini na vitendo
Eh. Mm.
matendo yao,
vyao.
Mm.
Kwa hivyo wahubiri unajua ni wanabii, ni wapasta na kwa hivyo wako
Mm. Na wenyewe bado ni binadamu. Mhm.
Si wako wenye wamejiita
Wako wanajiita.
na kuna wenye wameitwa.
Unajua saa hii
Mhubiri ambaye ameitwa, si ukisikia akianza kuhubiri neno nasikia ni kama anakuzungumzia personal, kama anakuzungumzia yeye mwenyewe.
Mm.
maisha yako mpaka unashindwa kwani ameambiwa aje.
Una feel kabisa ninazungumziwa, lakini kuna mwingine
Mm. Mm.
tuko nje ya topic kabisa.
Lakini kuna vitu zingine mimi siwashikanishi kwa sababu pasta yoyote ameitwa na Mungu.
Hapana.
Ameitwa na Mungu. Any pastor ameitwa na Mungu.
Hapana.
Si wote,
Na sasa
Wengine wengi wamejiita.
si wote. Umesikia mahali Biblia inasema ya kwamba wengine wanasema nilienda nikaponya wagonjwa, viwete wakatembea, kumaanisha walikuwa na miujiza na ishara. Na Biblia inasema wataenda kwa Mungu, Mungu akaambia ondokeni siwajui. Kwa nini Yesu anasema ondokeni siwajui? Anawajua lakini hawajui. Kwa sababu labda matendo yao haikuwa imeambatana na wengine walikuwa wamejiita.
lakini miujiza ilitokea.
Miujiza ilitokea. Wahubiri wa kweli mara mingi wahubiri wenye wanachaguliwangwa vizuri na Mungu ni yule mtu mwenye labda unakuta alikuwa kwa kazi, ameitwa na Mungu, unakuta ana struggle kabla aingie kwa hiyo nini.
Mm.
Juu anajua hii si kazi rahisi. Ukiangalia kama Musa. Musa ilibidi Mungu awashe moto kwa matawi ambao haiungui. Ndiye afanye nini? Aone ishara aseme, "Eh, kwa nini nini?" Ndiye achaguliwe. Hakuwa anataka.
Kuwa pasta.
Hakuwa anataka kuongoza wana wa Israeli.
Mm.
So wahubiri wale wenye unaona mtu Mungu amewachagua na unaona wamekubali. Ukiuliza mara mingi wanasemanga hawakuwa wanataka, ni mzigo Mungu amempea.
Hiyo ni kweli, hakunaga mtu anataka. So mtu ambaye ameitwa tayari, ujue kuna vile amemeditate mwenyewe Na akajijua
Kuna wengine wanajaribu waone labda hawana kazi ama wengine wanaona labda hiyo inaweza mfanya afanikiwe.
Kuna wengine ukifungua
Sasa hiyo ni ya kujiita.
Sasa hiyo ya kujiita sasa.
Haya, achana na mambo ya kujiita. Mtu ambaye tena wanaongea watu wengi. Yule anayefungua ministry kwa purpose ya pesa hawezi ikagrow hiyo ministry, haiwezi ikagrow.
Zingine zina grow vizuri sana.
Hakuna, hakuna.
Hiyo sasa si ni biashara?
Ni gani?
Ni biashara.
Tuelezee moja ambao unajua.
Hapana, sitasema.
Sasa unaona. Najua hakuna. Kwa sababu huyo mtu aliitwa na Mungu kabisa, ndio maana aligrow.
Acha tuseme, okay, maybe aliitwa na Mungu, lakini after ameitwa na Mungu akaenda hapo ina interest zingine zika change, interest zake zika change, akaifanya kama biashara.
Ndio pastor anasemaga ile roho ambayo ilikufanya ukagrow, itunze vizuri hiyo roho. Unaona? So roho wa Mungu anawaingia mapasta na wana sasa once wamegrow, wamefanikiwa, wanashindwa kuitunza vizuri hiyo roho ambayo ilikuwa inawasaidia. Sasa watu hata waoni tena faida kwao. So labda tuseme hivyo, lakini wanakuwa wameitwa na Mungu.
Wameitwa na okay,